Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kupata nafasi hii kwako ndugu msikilizaji unayenisikia. Jina langu naitwa Mchungaji Zefania. Ni mchungaji na Dr. Zefania Mwalusambo wa huduma ya Mwalusambo International Ministry, tunaohusika na uendeshaji wa semina kwa watumishi mbalimbali bila kubagua makanisa. Tunatoa huduma za kiroho na za kimwili pia kwa ushauri wa kiroho na kijamii. Tunauza vitabu vya kiroho kwa mafundisho ya Kikristo. Leo ninalo somo moja ambalo nataka kukushirikisha wewe unayenisikiliza. Somo lenyewe ambalo limekuwa na maswali mengi. Kama mwalimu niliyepita katika maeneo mengi nikifundisha, maswali haya hayakosekani. Lakini nimegundua jambo lingine kwamba Wakristo wana maswali haya, na kila wanapoulizwa makanisani wanawauliza wachungaji wao, wanauliza walimu wao, hata vyuoni. Mimi mwenyewe nimepita chuoni. Ukiuliza maswali haya inaonekana wewe huna imani, inaonekana wewe ni mwasi. Watu hawatoi majibu yaliyo sahihi, na wengine wamefokewa kwamba kwa nini unauliza maswali kama haya, ukome. Watu wanauliza juu ya utatu wa Mungu. Biblia inaonekana kama inajichanganya vile, inajichanganya kwa sababu kuna mafundisho yaliyojijenga sana ndani ya kanisa kwamba Mungu, tunaye Mungu mmoja, lakini anazo nafsi tatu. Sasa wasomi wa lugha na wasomi watafiti wanajiuliza, nafsi ni nini? Nafsi ni kitu kinachojitegemea. Unapokuwa na nafsi tatu, manake kuna watu watatu. Unaposema Mungu nafsi tatu, manake kuna miungu watatu. Watu wanauliza maswali haya wapate uhakika hizi nafsi zinafanya nini? Na watu wengi wameshindwa kujibu maswali haya kwa sababu ya ukali na kukemea kwamba unapohoji juu ya Mungu ni kama wewe humwamini Mungu. Biblia inasemaje? Je, Biblia inazungumza popote kuhusu Mungu ana nafsi tatu? Hapana. Hiyo ni dhana inayotoka katika mawazo ya watu. Baada ya kusoma Biblia wakaelewa hivyo kwamba kutokana na maandiko yanavyomsema Mungu Baba na yanavyomsema Mwana na yanavyomsema Roho, inaonekana Mungu ana nafsi tatu. Na wamepanga madaraja kwamba yuko Baba, alafu yuko Mwana, alafu yuko Roho. Kila mmoja anajitegemea. Na ukiuliza una miungu wangapi, wanasema tunaye Mungu mmoja. Sasa wasomi wenye kutafiti, wenye kufikiri wanauliza maswali ili wapewe majibu kibiblia. Na watu wengi hawana majibu kibiblia, wana majibu kutokana na akili na ufahamu na mifano ya kidunia. Hivi kama kuna nafsi tatu, manake moja ongeza moja ongeza moja, jibu linakuja ngapi? Linakuja tatu. Lakini wanakuambia hapana, usiseme tatu, sema moja. Haya, moja ongeza moja ongeza moja ni tatu. Ukiandika tatu unakoseshwa, unaambiwa umefanya makosa. Moja ongeza moja ongeza moja ni moja. Sasa ueleze kwa nini inakuwa moja ikiwa ni nafsi. Nataka nikwambie, Biblia haizungumzi habari ya Mungu kuwa na nafsi tatu. Waasisi wa mafundisho ndio walioanzisha hii hoja ya kuwa Mungu ana nafsi tatu. Na muasisi, mwanzilishi wa kwanza wa wazo hili katika historia ya kanisa anajulikana kwa jina la Tertullian, mwaka karne ya pili, mwaka 195 AD, mwandishi wa Kikatoliki. Ile hoja yake, kwa sababu wengi walikuwa hawana mawazo, wanashindwa kuelewa. Waliposoma makala ya Tertullian, wengi walikubaliana na hiyo na wengi wakafuata mfano huo, na imeendelea hivyo, haijawahi kubadilika mpaka leo. Watu wanasema Mungu ana nafsi tatu, lakini ukisema je, Mungu wako watatu? Wanadamu wanakataa, wanasema Mungu sio watatu, Mungu ni mmoja. Kwa nini kuwe na nafsi tatu? Unaposema nafsi unamaanisha nini? Kusema nafsi unamaanisha ni nafsi inayojitegemea. Yesu anajitegemea, Roho anajitegemea, Baba anajitegemea.
Je, tuna Mungu wangapi? Ni Mungu watatu. Je, ni kweli Biblia inasema tuna Mungu watatu? Biblia inasema Mungu ni mmoja. Sasa hizi nafsi zinatoka wapi? Turudi vizuri katika maandiko. Watu wanaodai kwamba kuna nafsi tatu, hoja hii inazaliwa kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Biblia haionyeshi Mungu aliposema hivyo alikuwa anaongea na nani, lakini watu wanadhani alikuwa anaongea na Mwana na Roho aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kuna kanuni ya kisarufi, kanuni ya kiuandishi. Ninavyojua mimi namna ya kusoma vitabu, nimekuwa nikijifunza mambo kama haya. Lugha inayobadilika ujue kwamba sio kitu halisi. Kwa mfano, sitakutajia mstari sasa hivi katika kitabu cha Mithali, mwandishi Suleiman anasema kuna vitu vinne, kuna vitu vitatu. Naam, kuna vitu vinne. Sasa unaposoma andiko kama lile, unachukua nini? Unachukua vitatu au unachukua vinne? Kanuni ya kusoma inasema unachukua ile ya mwisho. Kuna vitu vinne au kuna tabia si ya wanawake wa aina nne katika dunia. Naam, watano au naam sita. Unachukua ipi? Unachukua ile ya kwanza aliyosema nne au unachukua ile ya pili aliyosema sita? Kiuandishi mimi ninachojifunza na kujua kwa kanuni za kawaida, huchukui ya kwanza, unachukua ya pili. Mtu anaposema kuna watu kama wawili watatu, mtu akisema watu wawili watatu, unachukua ipi? Unachukua mbili au unachukua tatu? Kwa elimu ninayojua mimi, unachukua tatu, unachukua ile ya pili. Na maandiko ya Biblia ndivyo yalivyo. Ukisoma mstari wa 26 wa Mwanzo 1 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Mstari wa 27 anasema akafanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Wewe unachukua lipi? Unachukua la 26 au unachukua la 27? Akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Akafanya mtu kwa mfano wake na sura yake. Unachukua lipi? La sura yetu na mfano wetu, na hii la mfano wake na sura yake unaliweka wapi? Ndiyo kanuni ya kusoma. Usipozijua taratibu za kusoma maandiko zitakupa shida. Pale ndipo watu wanapoweka makisio kwamba hapa inaonekana Mungu alikuwa anaongea na Mwana, alikuwa anaongea na Roho, walikuwa watatu. Lakini mstari wa 27 hawauendei kabisa, wanauacha, unaosema akafanya, ndipo akafanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa ile mfano wetu na sura yetu unaishia wapi? Hii ni kanuni muhimu katika kusoma Biblia. Mtu anaposema kuna vitu vitatu alafu kuna vitu vinne, unachukua kipi? Unachukua cha pili. Ndio utaratibu wa elimu ya kawaida, na ndivyo ulivyo utaratibu wa elimu ya Biblia. Kwa hiyo Biblia haijasema habari za nafsi tatu, ila zinakisiwa. Hebu turudi katika unabii wa Yesu Kristo uliomhusu Yesu. Katika unabii uliomhusu Yesu, Isaya alipotabiri habari za kuja kwa Yesu alisema hivi: tumepata mtoto mwanaume ambaye atakuwa ni mshauri wa ajabu. Kwanza ufalme uko begani mwake. Jina lake ni mfalme wa ajabu, ni mshauri wa ajabu, alafu tena ni baba wa milele, alafu tena ni Mungu Mwenyezi. Isaya anasemaje? Anasema atakayezaliwa, mtoto atakayezaliwa jina lake ni baba wa milele, au sifa yake ni baba wa milele, tena ni Mungu mwenye nguvu. Je, kuna Mungu mwenye nguvu wangapi?
Kama Mungu Baba ni mwenye nguvu, kwa nini azaliwe tena Mungu mwenye nguvu? Kama Baba ni Baba wa milele, kwa nini tena azaliwe Baba wa milele? Ili kuwe na baba wa milele wawili? Ili kuwe na Mungu wenye nguvu wawili? Hapana. Katika Isaya 7:14 Biblia inasema itatokea ishara, bikira atazaa mwana na jina ataitwa Imanueli. Imanueli maana yake nini? Mungu anakuja kukaa pamoja na sisi. Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja kukaa pamoja na wanadamu, aliyevaa mwili. Alipokuwa kabla hajaja katika mwili alijulikana kama Baba, alijulikana kama Mungu mwenye nguvu. Alipozaliwa kuja duniani alibadilisha mfumo, alibadilisha mtazamo, alibadilisha hali, akaitwa Mwana. Ule ilikuwa ni ufunuo tofauti, lakini ni Mungu yule yule, ni Mungu yule yule. Hata kile kitendo cha kusema katika Mwanzo 1:26 na tufanye, Mungu alijua wakati ujao kwamba kuna wakati najifunua sasa kama Baba, kuna wakati unakuja nitajifunua kama Mwana, kuna wakati unakuja nitajifunua kama Roho Mtakatifu. Ndio maana alitumia wingi, kwa sababu alijua mchakato wake anaoendelea nao. Anapoingia kwenye Agano Jipya hakujifunua kama Mungu Baba, alijifunua kama Mwana. Lakini manabii wanasema nini? Atakayezaliwa atakuwa ni baba wa milele. Je, kuna baba wa milele wangapi? Ni mmoja, na mmoja huyo huyo ndiye aliyezaliwa. Je, kuna Mungu wenye nguvu wangapi? Ni mmoja, na huyo huyo mwenye nguvu mmoja ndiye aliyezaliwa. Alivaa mwili aje akae pamoja na wanadamu, awe Imanueli, alete ufunuo mwingine tofauti na wa kwanza. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Isaya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema inatabiri juu ya Yesu kwamba atakuja, lakini hatalia, lakini hatatoa sauti yake. Sauti yake haitajulikana njiani, watu hawatamtambua. Atakuja mnyonge kiasi cha kwamba hata uzima, hata utambi unaofuka moshi, hata mwanzi uliopondeka hataweza kuvunja. Atakuwa mnyenyekevu, atakuwa mnyonge, atakuwa sauti yake haitajulikana njiani, haitajulikana, haitafahamika. Watu watadhani ni mtu wa kawaida kwa sababu hatatoa sauti yake kujitambulisha. Ukija katika maandiko, vitabu mbalimbali, ukisoma katika kitabu cha Mathayo, uje Luka, uje hata Marko, kuna maandiko mengi sana ambayo Yesu, hebu fuatilia, sikupi maandiko sasa hivi, lakini ukianzia na Mathayo 12 na mstari wa 16 pale anasema hivi, Yesu baada ya kuponya watu wengi, maelfu ya watu, aliwakataza wasimdhihirishe, wasimtangaze. Hata siku alipokwenda mlimani na sura yake ikageuka, akiwa na wanafunzi wake Petro na Yohana, akatokea Musa na Eliya, wakayaona haya. Walipokuwa wanarudi nyumbani, Yesu aliwaambia, msimwambie mtu, asijue mtu yeyote. Hata siku alipokuwa na wanafunzi akawauliza, watu wananiita mimi ni nani? Wakasema wengine wanakuita wewe nabii, wengine Yeremia, wengine Yohana. Akasema ninyi mnaniita nani? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alisemaje? Alisema msimwambie mtu yeyote. Ukisoma maandiko haya unaweza ukapata maandiko hata 10 ndani ya Biblia, hata 10 mahali ambapo Yesu alikuwa anatenda miujiza, anawaagiza wasimwambie mtu. Hata mapepo yalijaribu kumdhihirisha Yesu, akasema wewe ndiye Yesu mwana wa Mungu. Akasema acha, msiseme. Akayakataza yasimdhihirishe. Kwa nini? Unabii ulisema atakuja Mungu duniani, atavaa mwili, lakini watu hawatamtambua kwamba ni Baba, hawatamtambua kwamba ni Mungu mwenye nguvu, watadhani ni mtu wa kawaida. Kule kuitwa mwana wa Mungu maana yake nini? Ilikuwa ni unyenyekevu, unyenyekevu wa kujishusha, watu wasimjue.
Alisema atakuwa mnyenyekevu, hata mwanzi uliopondeka hataweza kuvunja, hata moshi, hata utambi unaofuka hataweza kuzima, atanyenyekea sana. Ndiyo maana badala ya kujiita Mungu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Ni sifa ya unyenyekevu. Lakini Yohana anasema yeye alivaa mwili. Sura ya kwanza ya Yohana mstari wa kwanza anasema alikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, lakini huyo neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Alafu anaendelea anasema hakuna chochote kilichofanyika bila yeye. Maana yake nini? Maana yake yeye ndiyo muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndiyo muumbaji wa vitu vyote. Kuzaliwa kuna maana gani? Kuzaliwa maana yake ilikuwa ni mabadiliko, anabadilisha kutoka Agano la Kale kuingia Agano Jipya. Ufunuo nao unabadilika. Alijulikana kama Baba, sasa atajulikana kama Mwana, lakini ni yule yule. Na aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, alijua mbele yake kuna mabadiliko yatakuja, litakuja Agano Jipya, kitakuja kipindi cha Roho Mtakatifu, lakini ni yeye yule. Hana nafsi tatu, hana nafsi tatu. Nasema kwa ujasiri wa neno la Mungu, hana nafsi tatu. Mungu ni nafsi moja. Ile nafsi tatu na utatu ikaanzishwa somo la utatu na wale wanahistoria, na limekubalika mpaka leo. Watu wanapata shida. Ukitaka kuwakamata watu wanavyojichanganya, mtu anapoomba au anapohubiri, mara aseme Mungu Baba, Mungu Baba, mara geuke aseme Mwana, Mwana Yesu Kristo, mara geuke aseme Roho. Sasa ukimuuliza hapo unayemuomba ni nani au unayemtaja ni nani? Unamtaja Baba au Mwana au Roho? Hata mwenyewe anaichanganya, mara aseme Baba, mara aseme Mwana, ni kama wote anawachanganya kwenye chungu kimoja, kuonyesha kwamba hakuna Baba peke yake wala Mwana peke yake wala Roho Mtakatifu. Ni yeye aliyejifunua kwa njia tofauti ambayo ilileta dosari, tunasema kosa la kiufundi. Wale waanzilishi wa mafundisho haya walikosea lugha moja tu, badala ya kusema ni Mungu aliyejifunua kwa namna tatu, ilikuwa ndio jibu sahihi. Amejifunua kama Baba, amejifunua kama Mwana, amejifunua kama Roho Mtakatifu. Wao wakaandika hivi, ni Mungu mwenye nafsi tatu. Hapana, hana nafsi tatu, ila amejifunua kwa njia tatu. Hana nafsi tatu, ila amejifunua kwa namna tatu tofauti, lakini ni Mungu mmoja. Wao wakakosea Kiswahili tu, wakasema ana nafsi tatu. Mungu hawezi kuwa na nafsi tatu. Kuwa nafsi tatu maana yake ni Mungu ni miungu watatu, ni Mungu watatu, na Mungu ni mmoja. Watu wanashindwa kuelewa lugha ya Biblia. Wanasema mbona Yesu mwenyewe akiwa katika injili zake alisema nimetoka kwa Baba, alikuwa anamtaja Baba, anasema mimi Baba amenituma, anasema Baba yangu. Kwa nini awe ndiye Baba? Biblia elewa, inasema hivi, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Nataka uelewe lugha ya matumizi ya kibiblia. Mungu hana umoja. Mungu hana umoja. Mungu ni umoja. Iko tofauti. Mimi na wewe tunaweza kupatana tukawa na umoja, lakini Mungu hana umoja. Mungu ni umoja. Mfano mwingine, mimi naweza kuwa na upendo, wewe unaweza kuwa na upendo, lakini Mungu hana upendo. Mungu ni upendo. Mimi naweza kuwa na haki, lakini Mungu hana haki. Mungu ni haki. Mungu hana umoja, Mungu ni umoja. Ina maana gani? Kuna tofauti gani ya kuwa na umoja na kuwa umoja? Kuwa umoja maana yake ni kimoja kile kile. Ndio maana Yesu anasema mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Sasa kama Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu, kuna wangapi? Kuna wangapi? Kuna wawili. Yesu anasema Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Je, unawapata watu wangapi hapo? Wako wawili. Nikupe maandiko mengine yanayodhihirisha. Watu wanasema sasa alipokuwa anakuja duniani alimwacha nani mbinguni? Sifa ya Mungu hakuna mahali ambapo hayupo. Mungu yuko kila mahali. Kama alikuwepo duniani kila mahali, hata tumboni mwa Mariamu alikuwemo, hata dunia yote alikuwemo, hata alipozaliwa. Je, alipozaliwa Yesu, nafikiri kuna kazi za Yesu zilikuwa zimeacha kufanyika.
Yesu hana mipaka. Biblia inaposema Mungu hana mipaka, uelewe lugha ya hana mipaka. Huwezi kumfungia Yesu mahali, ukamfungia kwenye tumbo la Mariam ili asifanye kazi, ukamfungia miezi 9 kazi zake zisimame. Yesu yuko kila mahali, yuko kila wakati, hana mipaka, hana kitu kinachomzuia. Kwa hiyo huwezi kuuliza alipokuwa tumboni mwa Mariam mbinguni nani alibaki? Alikuwepo yeye mwenyewe, maana yeye ndiye Mungu wa vyote. Ndio Biblia inavyotuambia. Nikuonyeshe maneno mengine yanayothibitisha mambo haya. Katika Yohana 1 mstari wa 10 anasema alikuja duniani, ulimwengu haukumtambua, lakini yeye ndiye aliyeumba ulimwengu. Je, una maana Mungu Baba aliumba na Yesu naye akaumba? Hapana. Yesu ndiye Baba, Yesu ndiye Mungu kama Nabii Isaya alivyosema. Nikushirikishe maandiko mengine ambayo yakupe mawazo ya kufikiri juu ya utatu wa Mungu. Petro anasema, kwanza kabla ya Petro, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema hivi katika Yohana 14, kwanza sura ya 8 walimuuliza Yesu, sura ya 8 ya Yohana, walimwambia utuonyeshe baba yako. Akawaambia hamnijui mimi? Hamjui kwamba baba yuko ndani yangu? Je, wewe swali hilo au jibu hilo unalielewa hulielewi? Au unafanana na wale wanafunzi ambao hawakuelewa? Manake hakuna baba mwingine mtakayemuona, ndio mimi mwenyewe. Katika sura ya 14 Filipo akasema, Baba tuonyeshe, Yesu tuonyeshe Baba. Yesu alisema hivi, mungelinijua mimi na Baba mungelimjua. Yohana 14 mstari wa 7, mungelinijua mimi na Baba yangu mungelimjua. Lakini nawaambia hivi, tangu sasa mmemjua tena mnamuona. Watu wakashangaa, kumbe ndiye huyu tunayemuona ndiye Baba. Lakini Filipo bado alikuwa mdadisi, akasema tuonyeshe, sisi tunamuona Baba, tumuone Baba. Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, hunijui hata sasa. Kwa nini unamtaka Baba wakati mimi nipo mbele yako? Hujui kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba? Hiyo alikuwa anamaanisha nini? Usimtafute Baba kwamba yuko Baba, unayeniona mimi ndiye Baba. Ndio mafundisho ya Yesu Kristo. Utatu unatoka wapi? Ulitoka katika mafundisho ya watu wasio na ufunuo wa neno la Mungu. Baada ya kusema Mungu amejifunua kwa njia tatu, kwa namna tatu, wakasema Mungu ana nafsi tatu, nafsi tatu zinazojitegemea, ni Mungu wa tatu. Sisi hatuna Mungu wa tatu, tuna Mungu mmoja. Agano la Kale, Mungu Baba katika Agano la Kale anajitaja kama mimi Yehova, mimi Yehova, Agano la Kale. Katika Agano Jipya Yesu anajitaja hivi, anasema aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Nikwambie, neno Yehova katika Kiebrania ukilifuatilia tafsiri zake lina maelezo mengi. Maelezo ni haya kwamba neno Yehova linamaanisha ni Mungu aliyekuweko wakati uliopita, ameendelea kuwepo na sasa na ataendelea kuwepo. Ndio maana ndio tafsiri hasa ya neno Yehova au Yawe. Yesu katika Agano Jipya anasema mimi, anatambulishwa kwamba aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Kwa maneno mengine, Yesu anajitambulisha kama Yehova. Agano la Kale alijitambulisha Yehova kwa jina la Kiebrania. Agano Jipya anajitambulisha kwa tafsiri ya Yehova, yaani aliyeko, alikuweko na ataendelea kuweko. Kwa hiyo Yehova, Yesu ni Yehova. Hakuna Yehova wawili, ni mmoja tu. Petro sura ya 4 katika ya Matendo anasema hivi, hakuna jina jingine chini ya mbingu tuliopewa wanadamu kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine. Tumuulize Petro basi, kama hakuna jina jingine ni la Yesu, baba la baba limeenda wapi? Ambaye ni baba limeenda wapi? Mpaka libaki jina la mwana peke yake, hakuna jina jingine chini ya mbingu. Manake ni ufunuo umebadilika, sio kwamba amemnyang'anya mamlaka baba. Hapana, ni ufunuo umebadilika. Alijulikana kama baba, sasa anajulikana kama Yesu. Unaona, Ukisoma Waefeso sura ya kwanza na mstari 10, nadhani kwenye 18, 19, 20 mpaka mwisho, inasema hivi: Yesu Kristo amewekwa juu sana kuliko ufalme wote na usultani wote na enzi zote na majina yote yanayotajwa hapa duniani na mbinguni. Yaani Yesu yuko juu kuliko falme zote, kuliko enzi zote, kuliko usultani wote, kuliko majina yote yanayotajwa duniani na mbinguni. Haya, Yesu yuko juu ya majina yote. Jina la Baba linabaki wapi? Kama Yesu yuko juu ya majina yote yanayotajwa mbinguni na duniani, je, kuna Baba? Hapana, hayupo. Yesu ndiye Baba. Ni ufunuo uliobadilika, ni mabadiliko yaliyotokea. Amejifunua kwa namna nyingine. Yuko juu ya majina yote yanayotajwa duniani na mbinguni. Hata yeye baada ya kufufuka katika wafu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake mbinguni na duniani mwenye mamlaka ni Yesu. Baba unamweka wapi? Hayupo, hayupo. Ni ufunuo uliobadilika. Tumezoea tuna utatu, utatu. Wengine wanaona akimwomba mwana amekosea, wengine wanaona akimwomba baba amekosea. Lazima ufuate utaratibu. Wameweka na protocol, wameweka na itifaki protocol katika kuomba. Utangulie umuombe baba, alafu umuombe baba, ila upitie kwa mwana, upitie kwa jina la Yesu. Roho hawezi kuombwa, maana yeye ni mtekelezaji. Wameweka itifaki kwamba Mungu wako watatu wasije wakagombana wakasema, wewe kwa nini umemwomba huyu badala ya kuniomba mimi? Kwa nini umemtuma huyu badala ya mimi? Mungu hana utatu, Mungu ni mmoja. Unaposema Baba ndiye Mwana, unaposema Mwana ndiye Baba, unaposema Roho Mtakatifu ndiye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali yanayochanganya watu dunia yote. Alafu wahubiri wanazungumza tena bila kufikiri, wanasema Yesu namba moja. Jamani, Yesu namba moja. Yesu, jina la Yesu ni namba moja. Sasa nawauliza, kama Yesu ni namba moja, sasa Baba anabaki namba ngapi? Ujibu mwenyewe. Unayesema kuna utatu, Yesu sasa unayesema ni mwana ndiye namba moja, sasa Baba anakuwa namba ngapi? Mungu atusaidie. Mungu ni mmoja. Mungu hana mwenzi. Mungu ni yule yule. Wengine wanatumia maandiko yanasema, anasema niko kuume, yuko kuume kwa Baba, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Hilo ni andiko linalotafsiriwa kwa kanuni ya mila na desturi za wakati ule hata wakati wa leo. Leo mtu anayekaa kulia kuume, wanapokaa watu wawili, aliye kuume ndiye mkubwa, aliye kushoto ndiye mdogo. Aliye kuume, aliye kulia ndiye mkubwa. Huwezi kwenda kujipachika ukakaa kulia. Anayekaa kulia ni mkubwa, mdogo unakaa kushoto. Ndio itifaki ilivyo. Yesu anaposema mimi niko kuume kwa Baba, maana yake nini? Kwamba kama yeye yuko kuume, basi Baba anabaki kushoto, na kama Baba yuko kushoto, nani mkubwa? Maana yake ni kusema niko kuume, maana yake hakuna mwingine aliyeko upande wangu wa kushoto, mimi ndiye niko kuume, maana yake mimi ndiye mkuu, maana yake hakuna mwingine. Paulo katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza anasema yeye ni mwanzilishi wa vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani. Maana yake yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani. Sasa Baba tunamweka wapi? Nataka nikwambie somo la utatu lilikuja wale waanzilishi wa kwanza wa karne ya pili walishindwa kumwelewa Yesu, Wakamwekea nafsi maandiko ya kulazimisha ili Mungu aonekane ana nafsi tatu. Lakini ukijumulisha moja moja moja, ukisema jawabu ni tatu, linakataa. Wanasema hapana, andika ni moja tu. Hapana, kama we unaamini kuna utatu, kuna nafsi tatu, basi weka tatu. Mimi naamini Mungu ni mmoja, nasema ni moja. Moja ongeza moja ongeza moja, maanake Baba ni yeye mwenyewe, Mwana ni yeye mwenyewe, Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe. Katika Yohana 14 ukisoma mstari wa 17, Yesu alisema nitawaletea msaidizi, msaidizi atakuja ambaye ni Roho Mtakatifu. Ulimwengu hauwezi kumuona, hauwezi kumpokea, maana hauwezi kumuona, ila ninyi mtamtambua, maana hata sasa mnamuona, maana mnaye. Wanafunzi wakajiuliza, tunaye nani? Alikuwa anajisema yeye mwenyewe, na akawaambia bado kitambo kidogo tu hamnioni. Yaani alikuwa anaenda msalabani, alafu bado kitambo tu tena mnaniona. Alikuwa anamwambia naenda kufa, nikirudi mtaniona kwa njia ya Roho. Kwa hiyo Roho ni Yesu Kristo, zote ni sifa zake, ni Mungu mmoja. Kusema utatu umesababisha watu wajue, waamini kwamba kuna miungu watatu. Hata kama unakataa, watu wanakataa, hakuna miungu watatu, ni Mungu mmoja. Lakini kusema kuna nafsi tatu, unakiri kwamba kuna Mungu watatu. Na maswali haya watafiti wanapouliza na kusoma na kuuliza, wenye kutoa majibu wengi wanakuwa ni wakali, hawatoi majibu yanayohusiana na neno la Mungu. Biblia haijasema popote, nasema kwa jina la Bwana, Biblia haijasema popote kwamba kuna nafsi tatu. Mungu ni mmoja tu na nafsi ni moja tu, ila amejifunua kwa namna tofauti tofauti. Alijifunua kama Baba, baadaye kajifunua kama Mwana, na sasa anaishi na kanisa kama Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja. Somo la utatu lilianzishwa. Chanzo cha mafundisho ya utatu, fuatilia historia yote. Ninyi mnaokuwa wasomi wa theolojia, historia ya utatu ilianzishwa na Waroma. Kama kuna mtu anapinga, apinge kihistoria. Sisi wengine tumefuata. Biblia inabaki pale pale, Mungu ni mmoja. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Natoa namba yangu ya simu 0754 04 15 99. Narudia 0754 04 15 99. Na Mungu akubariki.